Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Mapema asubuhi baada ya kumaliza kukesha na wanachama wachache wa Overcomers Group of Christ, nilipata maono haya ya kweli. Wakati wa mkesha sote tulimfungulia Mungu mioyo yetu, tukimuita turehemu ili atuinue kutoka eneo ambalo tumeanguka. Mada niliyofundisha wakati wa mkesha ilikuwa aliyeteuliwa. Baada ya mkesha niliwaombea waliokuja kwa ajili ya ushauri na maombi. Baada ya yote, sote tulienda kupumzika. Asubuhi na mapema, katika ono la kweli, niliona nuru ikitoka mbinguni. Kadiri nuru ilivyokuwa inakaribia, ndivyo ilivyokuwa na nguvu zaidi. Kisha ghafla nuru ilipokuwa inakaribia, ilijaa utukufu na ikaanza kufanyiza sura ya malaika wa Mungu aliye hai. Roho wa Bwana alishuhudia ndani yangu kwamba alikuwa malaika wa Mungu. Kisha akaingia chumbani kwangu mara moja. Baada ya hapo, roho yangu iliuacha mwili wangu na malaika akanishika mkono na tulianza safari ya kiroho. Ghafla tukafika kwenye lango pana ambapo niliona umati wa watu wakisafiri kupitia lango hilo. Malaika akasema, wako njiani kuelekea maangamizoni. Niliona watu mbalimbali, weusi, weupe, lugha tofauti, makabila tofauti, kutoka sehemu zote za dunia. Lango lilikuwa pana vya kutosha kuwazuia. Wengine kwenye ile barabara pana walikuwa wakinena kwa lugha, na nikamuuliza yule malaika akasema, hawa ni Wakristo wanaokiri kwamba bado wako kwenye njia iliyo sawa, lakini wamekwisha kuanguka, kwa maana wamekataa kujitambua pale walipoanguka. Kunena kwao kwa lugha ni uongo. Ufunuo mlango wa 2 na mstari wa 4 na wa 5. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Usipofanya hivyo, nitakuja kwako upesi na kukiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Malaika aliendelea, watu wengi bado wanajiingiza katika dhambi. Wanafanya dhambi kwa siri na kukiri kuwa na haki mbele za Mungu. Hao ni waasi mioyoni na hawawezi kumwona Mungu isipokuwa watubu na kuziacha njia zao chafu. Methali 6 na mstari wa 25. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala asikushike kwa kope zake. Kisha nikasikia sauti kuu ikawaonya wale waliokuwa wakisafiri katika njia yao, ikisema, rudini, kwa maana mwisho wa njia hii ni uharibifu. Aliyekuwa akiongea alilia kwa uchungu. Mathayo 7:13. Ingieni kwa mlango ulio mwembamba, maana mlango mpana na njia pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huu. Malaika akanionyesha mwisho wa ile barabara pana. Nikaona shimo kubwa na pepo alikuwa amesimama juu yake, akicheka na kuwadhihaki wale waliokuwa wakisafiri katika barabara hiyo pana. Ndani ya shimo niliona moto ukiwaka na sauti ya moto ilikuwa kama sauti ya bahari inayonguruma. Lakini watu waliokuwa wakisafiri katika njia hiyo pana hawakuijali kamwe, kwa sababu njia hiyo pana ni huru na hakuna matatizo juu yake. Kila mtu anafurahia kusafiri huko, lakini asizingatie mateso ya milele yanayowangoja. Ndipo sauti kapiga kelele tena, rudi nyuma, mwisho wa lango hili pana ni uharibifu wa milele, geuka sasa. Basi mtu mmoja alisimama na kupiga magoti akilia rehema, na mzigo uliokuwa mgongoni mwake ukatoweka, kwa sababu wote walikuwa wamebeba mizigo mikubwa migongoni.
Baada ya mzigo huo kutoweka, mtu huyu alitoweka nje ya barabara pana. Pepo aliyekuwa akiwangoja mwisho wa barabara alikasirika kwa sababu mtu huyo alitoweka nje ya barabara. Pepo huyo anataka watu wote wanaosafiri katika barabara pana waishie katika shimo hilo kubwa la kuzimu. Kisha nikaona mzigo wa mtu yule aliyetoweka kutoka mkononi mwake kwenye miguu ya msalaba wa Yesu Kristo. Waefeso 1 na mstari wa 7, ambaye katika yeye tuna ukombozi, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Nilimuona Bwana Yesu Kristo, damu ilikuwa inamtoka katika mwili wake. Alitazama chini kutoka msalabani na kusema, nimelipa yote, umesamehewa dhambi zako. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 13. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Maana maandiko matakatifu yasema, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani. Kwa maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Niliona jinsi watu walivyofika mwisho wa barabara na kuanguka kwenye shimo kubwa la kutisha na kupiga kelele, lakini walikuwa wamechelewa sana kugeuka nyuma. Bado wengine hawazingatii hata kupiga kelele kwao, kwa maana mioyo yao imetiwa giza na wanachukia njia ya wokovu. Wagalatia 3 mstari wa kwanza na wa pili. Enyi Wagalatia msio akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Napenda kujua neno hili tu kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kusikia kunatokana na imani? Tumaini kwamba hutembei katika njia pana, kwa maana mwisho wa kila njia mbaya ni uharibifu. Baada ya yote niliyoona kwenye lango pana na njia pana kuelekea kuzimu, malaika alinishika mkono kuelekea safari yetu. Ghafla tulianza kupita kwenye handaki lililoelekea kwenye moto wa mateso, ambako shetani anakaa na mapepo yake. Kisha tukafika mahali palipojaa giza na hofu. Roho za kuzimu zilikuwa zikipiga kelele kwa lugha tofauti kulingana na makabila yao walipokuwa duniani. Wanatamani wangeweza kusikia Injili na kuepuka hatima yao katika jehanamu ya moto, lakini haikuwezekana. Mahali hapo palikuwa pakubwa sana, na kama ulimwengu wote ungechagua kwenda huko, kuna nafasi ya kutosha, kwa maana kuzimu huwa haijai kamwe. Isaya 5 na mstari wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumejiongeza kipaji na kufumbua kinywa chake bila kipimo, na utukufu wao na wingi wao na fahari yao, naye afurahie atashuka ndani yake. Kisha ghafla nikaona watu wawili ndani ya moto. Siwezi kusema ikiwa wote wawili ni wa kiume au wa kike, kwa sababu moto umewateketeza sana. Funza ambao meno yao yalikuwa kama simba walikuwa wakitambaa kwenye miili yao na kuipasua miili yao kama nyama. Marko 9 na mstari wa 44. Humo wadudu wao hawafi na moto hauzimiki. Wote wawili walikuwa wakitukana na wao kwa wao kwa sababu walikuwa wamefungwa minyororo, moto ungewafunika kama mto. Walilia na kuchukiana, lakini hawawezi kutoroka kutoka mahali ambapo wamechagua hatima yao. Nilimuuliza malaika, ni nani hao wanaoteseka katika moto huu na wanatukanana wao kwa wao? Malaika akasema, wote wawili ni mume na mke. Mara skrini kubwa ilionekana na ningeweza kutazama kwa macho yangu kile ambacho malaika alikuwa akieleza. Malaika aliendelea, maisha yao yote duniani waliishi katika raha ya dhambi. Wote wawili walichukiana ingawa walienda kwenye karamu mara kwa mara. Siku moja walipokuwa wakienda kwenye sherehe, wote wawili walikusanyana, ndipo mume akapoteza mwelekeo wakati akiendesha gari na trela ikawagonga. Wote wawili walikufa papo hapo. Niliona kwenye skrini jinsi roho zao ziliacha miili yao baada ya kufa. Wote wawili walikuwa wakitazama maiti zao chini. Ghafla nguvu iliwachukua kwa nguvu, kana kwamba kuna kitu kilichowavuta. Waebrania 9 na mstari wa 27.
Humo wadudu wao hawafi na moto hauzimiki. Wote wawili walisimama mbele ya malaika aliyekuwa akisimamia kitabu cha uzima. Kabla haijafika zamu yao ya kuhukumiwa, wote wawili walikuwa wakiomba msamaha kwa jinsi walivyoumizana wakiwa duniani, na walikuwa wakiomba rehema ili Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wao. Lakini hawakujua kwamba hakuna toba baada ya kifo. Kisha ikafika zamu ya mume, lakini jina lake halikupatikana katika kitabu cha uzima. Sauti kubwa na yenye nguvu ikasema, "Ondoka kwangu." Na tufani kuu ikamchukua. Alikuwa akipiga kelele hadi sauti yake haikusikika tena. Mke alipofika pale kwa ajili ya kuangaliwa jina lake, alikumbuka jinsi alivyokuwa akiwatetea watoto wake kila wanapofanya uovu. Alilia kwa uchungu akisubiri taarifa ya malaika. Kisha malaika akamwambia kwamba jina lake halikupatikana katika kitabu cha uzima. Kwa huzuni, kisha sauti kuu ikasema tena, "Ondoka kwangu." Na dhoruba kubwa ya kutisha ikambeba. Alipiga kelele hadi sauti yake haikusikika tena. Kisha skrini ambayo nilikuwa nikitazama ikatoweka. Ufunuo 20 na mstari wa 15. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mume na mke walikuwa wakipitia maumivu yasiyovumilika katika moto wa mateso. Walijuta kuwahi kuja duniani na walikuwa wakiliitia jina la Bwana Yesu Kristo kwa rehema na wokovu, lakini walikuwa wamechelewa. Nilimwona mvulana mdogo wa miaka 13. Kuanzia kichwani hadi mguuni alikuwa amefungwa minyororo na moto ulikuwa ukimuumiza sana. Alipiga mayowe, "Bwana nisaidie, nitoe nje, nitakufuata wewe." Sauti ilinena, "Kama ungenipata mimi mapema ningekuokoa." Nilikuwa nikishangaa ni nani aliyekuwa anazungumza, ndipo Bwana Yesu Kristo akatokea kwa nuru ya utukufu na malaika akaenda zake. Bwana Yesu Kristo alimwambia mvulana huyo, "Kama ungefuata wokovu wangu usingekuja hapa. Nilituma marafiki zako kwako ili kukuambia kuhusu mimi, lakini ulitaka kufuata msingi usio wa kiungu ambao wazazi wako walikuwa wameweka kwa ajili yako. Kama ungekubali wokovu wangu ukiwa duniani, ningekuokoa." Mithali 1:29 hadi 31. Kwa maana walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, kwa hiyo watakula matunda ya njia zao wenyewe na kushiba mawazo yao wenyewe. Mvulana alipokuwa duniani akiwa na umri mdogo, wazazi wake walimharibu. Alikuwa na internet iliyomwezesha kutazama picha za pornografia. Alikuwa akifanya mazoezi chochote alichokiona kwenye video hiyo. Alifanya uasherati na dada yake mdogo, na kwa kawaida alicheza ngoma isiyo ya Mungu ambayo aliiona kwenye televisheni. Mvulana huyo alikuwa ameharibika sana. Mvulana alipokuwa duniani kwa kawaida alisema, wokovu si kwa ajili ya watoto. Kwa Yesu Kristo aliwapenda watoto na hawezi kuwaadhibu kwa dhambi zao. Sasa anahisi maumivu makali katika mateso kwa kuwa amekuwa huko kwa miaka 5. Siku moja akiwa anatoka shuleni alitaka kuvuka barabara, lakini gari lilikuwa likimjia kwa kasi bila kujua. Gari lilimgonga na kufariki dunia. Wazazi wanahitaji kuwatunza watoto wao. Msiwape kitu chochote kitakachowafanya kumwasi Muumba wao. Waefeso 6 na mstari wa 4. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kisha tukaondoka mahali hapo na kuelekea upande mwingine wa kuzimu. Huko niliona mtu akiwa na maumivu makali. Nilimuona mtu katika moto wa kuzimu, tayari alikuwa mifupa, lakini bado aliweza kuhisi hofu ya moto. Moto uliokuwa hata ndani ya macho yake na juu ya mwili wake wote. Alisimama juu ya chuma chenye miiba, alikuwa akivunja juu yake breakdance, kana kwamba Michael Jackson anafanya ngoma yake ya mapumziko. Amejaribu kuacha lakini nguvu ikamfanya acheze. Kisha nikamwita, kwa nini uko hapa? Kisha akasema, niko hapa kwa sababu ya muziki usio wa Mungu. Nilipokuwa duniani nilikuwa shabiki wa Michael Jackson. Nilipenda nyimbo zake na kuzisikiliza. Nilikuwa nikifuata ngoma yake ya mapumziko na mimi pia nafanya hivyo hivyo.
Sasa ninafanya kitu kimoja hapa na siwezi kuacha. Alipokuwa akiongea nami, alikuwa akifanya break dance. Alikuwa akipiga kelele, lakini alikuwa amechelewa sana kutubu, maana alikuwepo hata kabla ya kifo cha Michael Jackson, na sasa anautafuta wokovu alioukataa duniani. Alipiga mayowe, Bwana niokoe kwa maana ninajuta. Lakini Bwana Yesu Kristo alilia, hakusema chochote, kwa kuwa alikuwa akitafuta rehema wakati rehema iko mbali. Alikuwa akimwita Bwana wakati Bwana Yesu Kristo alikuwa mbali. Mtafuteni Bwana Yesu Kristo maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya 55 na mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Muziki wowote ambao haumtukuzi Mungu kamwe unaongoza motoni, kwa maana muziki wowote usio wa kiungu unaongoza kuzimu. Tubu sasa uokoke. Tafadhali, baada ya kusikia ufunuo wa kweli wa kiungu kuhusu mateso ya kuzimu yakayo milele, uwashirikishe marafiki, majirani, wachungaji na familia yako, kwa maana Bwana Yesu Kristo ni mwenye upendo sana na hataki mtu yoyote apotee. Kila ninachokumbuka suala watu tunawasoma katika ufunuo wa kweli wa kiungu, siwezi kuacha kulia ndani ya moyo wangu. Waebrania 9 na mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Nilimwona mwanamke kuzimu, alitamani sana kumsikia Bwana Yesu Kristo akizungumza naye. Angeinua mkono wake na kusema, Bwana Yesu, nikipata nafasi nyingine sitaitumia vibaya. Bwana nihurumie. Bwana Yesu alimtazama kwa huruma na kusema, nimefanya yote ninayoweza kufanya ili kukuokoa, lakini ulichagua kuangamia. Nilijitahidi kadiri niwezavyo kukuokoa, lakini ulipuuza msaada wangu. Sasa msiba wenu umekuja na siwezi kuwaokoa tena, kwa maana hakuna toba kaburini. Mithali 1:24 hadi 26. Kwa sababu nimewaita nanyi mmekataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, lakini mmebatilisha mashauri yangu yote, wala hamkutaka maonyo yangu. Nitadhihaki hofu yenu itakapokuja. Alilia, kwa maana moto ulikuwa ukimuunguza sana, na moto ukamfunika. Akapiga kelele, kwa maana pumzi katika moto na kinywa cha moto pepo kilikuwa kikimtesa sana. Kisha nikaona sababu iliyomfanya akamalizikie maisha yake huko. Alikuwa kahaba alipokuwa duniani. Alikuwa akisafiri mbali kukutana na wanaume ambao wangelala naye na kumpa pesa. Alikuwa na miadi na mwanamume, na mwanamume huyo aliahidi kutoa pesa nyingi ambazo angeweza kutumia maisha yake yote. Lakini pesa hizo angepewa tu baada ya kulala naye. Akiwa njiani, gari aliloingia ndani yake kulikuwa na baadhi ya watu, maana gari hilo lilikuwa ni usafiri wa umma. Bwana Yesu Kristo aliweka akilini mwa watu waliokuwa ndani ya gari kuhubiri mahubiri. Ujumbe wake ulikuwa kugusa sana, na ilikuwa kwamba alikuwa anazungumza naye. Mhubiri alipomaliza mahubiri yake alisema, huenda usione kesho, usitumie vibaya nafasi hii kuu. Alilia ndani ya moyo wake, na mhubiri akaongoza kwa Kristo wote waliomba toba. Warumi 3:23 hadi 25. Kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, apate kuonyesha haki yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi zilizotapikwa na uvumilivu wa Mungu. Baada ya hapo alishuka kutoka kwenye gari, alitaka kurudi nyumbani, lakini Ibilisi akamwambia, je, unataka kukosa fursa hii? Hii ndiyo pesa ambayo inaweza kubadilisha maisha yako yote. Baada ya haya basi hutafanya tena na utamfuata Mola wako mlezi. Kisha akachukuliwa na sauti ya Ibilisi na hakuisikiliza sauti ya malaika mlinzi wake, kwa maana Ibilisi alijua kile kilichokuwa kinamngojea. Aliingia kwenye gari nyingine kuendelea na safari, lakini gari hilo lilikuwa la watekaji nyara. Walimpeleka porini ili kumbaka na walimfunga mikono na miguu pamoja na uso wake.
Wanaume hawa walipokaribia kuanza, kwa sababu walikuwa watatu, mwanga ulitokea na wote wakalala, na kamba walizokuwa wakimfunga zililegea na kutoroka na kuokoa maisha yake. Ni upendo mkuu ulioje kutoka kwa Kristo. Alipofika njiani, Ibilisi akamwambia, Ibilisi anataka kukuzuia usifanye fursa hii ya kupata pesa hizi, lakini unaona kwamba mkono wa Mungu uko ndani yake kupata pesa hizi. Lakini malaika mlezi wake akamwambia, si kweli, kuna hatari mbele yako, rudi nyumbani ukamtumikie Mungu wako. Lakini alitia sauti ya Ibilisi na kuendelea na safari yake. Alifika kwenye nyumba mwanaume huyo kwa furaha na kubebwa na uzuri wa nyumba mwanaume huyo, lakini akasahau andiko lililosema, kwa maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Baada ya mazungumzo marefu ya uasherati na mwanaume huyo, wote wawili walikwenda kitandani, na alipokuwa akivua nguo zake, mtu huyo alichukua pete ya kishetani kumpiga. Alianguka chini, akaishiwa nguvu na akawa mwepesi na bubu. Kisha mtu huyo akachukua kitambaa cha kumfunga usoni na kumpeleka kwenye chumba cha kishetani, maana mtu huyo alikuwa mshikaji wa matambiko. Mwanaume huyo alimkata kichwa na akafa. Roho yake iliondoka kwenye mwili wake. Mwanaume huyo alimkata kichwa na akafa. Kisha ghafla malaika alimbeba na kutoweka na kufika mbele ya kiti cha hukumu kuhukumiwa. Kwa hasira kali sauti ilisikika ikisema, ondokeni kwangu, kwa maana siwajui kamwe. Na tufani kuu ikampeleka katika adhabu ya milele. Waebrania 9 na mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hii ndiyo sababu iliyomfanya akamalizia maisha yake kuzimu. Nililia kwa sababu ya ukaidi wake. Pepo mmoja akamchukua hadi kwenye kilindi cha moto. Akapiga kelele, Bwana nihurumie. Hapo hapo nikaona nyoka mkubwa kwenye mwili wenye miiba. Nyoka alianza kupita sehemu yake ya siri na kumtoka mdomoni, lakini hangeweza kufa. Tuliondoka mahali hapo na kwenda upande mwingine. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 6. Lakini yeye aishikaye katika anasa amekufa angali yu hai. Kisha nikaona mtu kuzimu akipiga kelele, Bwana, nitakufuata. Samani ikiwa uovu wangu dhidi ya kanisa lako na kuhitaji unirehemu. Lakini Bwana alisema, wakati wa maisha yako duniani ulifanya uovu dhidi ya kanisa langu. Uliharibu maisha ya watu wengi, na hata baadhi yao wako hapa kwenye moto huu, kwa maana hawana mimi maishani mwao. Nimekupa neema ya kutosha kutubu. Askari alikupiga risasi, lakini mimi niliondoa risasi kwa ajili ya wokovu wako, lakini hukutilia maanani. Nilizungumza nawe mara kwa mara katika ndoto na moyoni mwako, lakini ulikataa toleo langu. Sasa uharibifu wako umekuja, nawe utauchukua peke yako. Umechelewa, umechelewa sana. Alipiga kelele, tafadhali nitaokolewa sasa. Alikuwa akipata maumivu makali, maana watu wote walioua ambao waliishia kuzimu walikuwa pamoja naye, wakiwa wamemzunguka ndani ya moto na mayowe yao yalikuwa yakimuumiza, lakini hakuweza kutoroka. Alipokuwa duniani alikuwa ameua watu wengi, kisha akapewa utume wa kulipiga bomu kanisa na yeye mwenyewe, kwani matarajio yake yalikuwa kwamba ana thawabu kubwa tayari mbinguni na kwamba wanawali wengi wanamngojea peponi. Alijilipua na kanisa fulani na washiriki wengi wa kanisa hawakufika mbinguni. Wote walikuwa pamoja naye kuzimu, wakimtesa kwa moyo yao, na alikuwa amechelewa sana kutubu. Yohana 14 na mstari wa 6. Bwana Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tuliondoka mahali hapo na kwenda upande mwingine. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kusoma sehemu ya mwisho ya ufunuo huu. Jina lake lihimidiwe sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha nikaona mtu ambaye alikuwa akiomba kuzimu.
Katika maombi yake alisema, Bwana, kumbuka jinsi nilivyokufanyia kazi, lakini nimefanya dhambi dhidi ya neno lako. Ikiwa nimepata kibali machoni pako, tafadhali unirehemu. Kwa maana neno lako lilisema utamrehemu utakayemrehemu. Tafadhali nakuhitaji. Naye Bwana akasema, mmenifanyia kazi kweli kweli, mnajali nafsi kuliko nafsi zenu. Dhambi zenu na uasi wenu umewaleta hapa. Mimi siyo Mungu wenu na rehema yangu haipatikani hapa. Waibrania 10:38. Basi mwenye haki ataishi kwa imani, lakini mtu akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Basi nikaona sababu iliyomfanya mtu huyu kuishia kwenye moto wa kuzimu kwenye skrini kubwa. Wakati mtu huyo alipokuwa duniani, makanisa yalikuwa yanamwalika kwa ajili ya programu. Lakini hakumchukua mke wake pamoja naye kwa sababu ya tamaa ya mwili wake. Baada ya huduma yake alikuwa akirudi kulala hotelini, alimbeba kahaba njiani ili walale pamoja. Aliendelea na uasherati wake na akakataa kutubu na kufanya malipizi pamoja na mke wake hadi akafa. Watu walidhani yuko mbinguni, lakini anateseka katika moto wa mateso, kwa maana hakuna asiye mwadilifu ataurithi ufalme wa mbinguni. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Je, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Waasherati, waabudu sanamu, wazinzi, walawiti, wezi, wachoyo, walevi, watukanaji, wanyang'anyaji hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana hakumjali tena. Tukaondoka mahali hapo na kwenda upande mwingine. Ndipo nikamwona mtu akiwa na chupa mkononi na sigara ndefu. Ndani ya chupa hiyo kulikuwa na tindikali. Akanywa na kupiga kelele. Mwili wake ukapasuka kama bomu na vipande vya mwili vikarudi kwa nafasi ya kawaida. Kisha akaichukua sigara na kuivuta, na mwili wake ungepasuka kama yai na angerudishwa mara moja. Mtu huyo alikuwa akipitia maumivu na akapaza sauti, "Rehema, Bwana, rehema." Kisha nikamuuliza, "Wewe ni nani?" Akasema, "Naitwa Sam Loco Efe. Mimi ni mwigizaji wa Nigeria, Nollywood. Nilitumia maisha yangu yote kunywa pombe na kuvuta sigara. Nilikataa toleo la bure la wokovu. Ninajutia maisha yangu kwa kutumia vibaya neema niliyopewa mara moja duniani ili kuokolewa. Niliishi katika maisha ya kiduniani na furaha ya dhambi. Sikuwa na hofu ya Mungu. Tafadhali, unaweza kunipa maji? Unaweza kunitoa nje? Je, unaweza kumsihi Bwana kwa niaba yangu? Nina maumivu makali mahali hapa." Bwana Yesu Kristo alisema, "Je, sikukuonya uje kwangu? Kwa maana umaarufu wako hauwezi kukutoa mahali hapa. Nilikuumba kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ulitumia vibaya utukufu na ukaishi kwa ajili ya utukufu wa baba yako Lusifa duniani. Umechelewa sana. Kwani rafiki wa ulimwengu hawezi kuwa mfuasi wangu, isipokuwa atoke ulimwenguni na kutengwa na kujiunga na utakatifu. Umechelewa kuokolewa." Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15 hadi 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Nasi tukaondoka upande ule hadi sehemu nyingine. Nilimwona dada mmoja kwenye moto wa kuzimu akipiga kelele na kuomba msaada, maana funza na nge walikuwa wanatambaa mwilini mwake. Alijaribu kuondoa moja, wengi wangerudi. Alilia, "Bwana, nasikitika kwa kusema uongo kwa jina lako. Samahani kwa kujifanya nisivyokuwa. Nilijifanya binti yako, kumbe nilifanya uasherati kwa siri. Nimetoa mimba nyingi. Samahani, tafadhali nisamehe na unitoe mahali hapa." Naye Bwana akamwambia, "Si kila mtu aniitaye Bwana atakayerithi ufalme wangu, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yangu. Kweli mnaimba na kulitukuza jina langu, lakini sifa zenu zilikataliwa.
Kwa kuwa zilijaa uchafu na si kwa utukufu wangu, bali kwa utukufu wa Shetani baba yenu. Sikujui, umechelewa sana kuwa binti yangu. Wewe ni chombo cha aibu. Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 21. Basi mtu akijitakasa na hayo atakuwa chombo cha kuheshimiwa, kilichotakaswa, kinachofaa kumtumikia Bwana na tayari kwa kila kazi njema. Alipokuwa duniani aliishi katika uasherati wa siri, lakini bado alijifanya kuwa safi na asiye na doa. Kila mtu alimjua kama Mkristo aliyejitolea, lakini alikuwa mtu wa kujifanya. Sasa yuko katika moto wa mateso. Pepo lilipakia nge wa kila aina ya vitu vya hatari tumboni mwake, na pepo likamwambia ajifungulie huko. Alilia sana, lakini alichelewa kutoroka. Kisha Bwana Yesu Kristo akanirudisha duniani na maono haya yakaisha. Shetani mdanganyifu na malaika pepo zake walioanguka watatupwa na kufungwa kabisa katika ziwa la moto na salfa, hatimaye na Mungu. Watateswa milele. Huu utakuwa mwisho wa utendaji mbaya wa shetani duniani. Ibilisi aliyodanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, nao watateswa mchana na usiku milele na milele. Ufunuo 20 na mstari wa 10. Mtatengwa na Mungu milele katika ziwa la moto na salfa. Nafsi yako haitakufa bali itateswa milele katika ziwa liwakalo moto. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti, ndiyo mauti ya pili. Ufunuo 21 na mstari wa 8. Bwana Yesu Kristo ndiyo njia pekee ya kukufanya ufike mbinguni na kuepuka kwenda kuzimu. Yohana 14 na mstari wa 6. Ziwa la moto na salfa litakuwa mahali pa mateso ya milele. Itakuwa mbaya sana kwa shetani, mapepo na roho zilizopotea katika ziwa lile liwakalo moto. Usiishie ndani yake. Mauti ya pili ni kutengwa na Mungu milele katika ziwa liwakalo moto. Sikiliza kile Bwana Yesu Kristo anachokwambia sasa. Usiogope, mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye ninaishi. Nilikuwa nimekufa, lakini tazama mimi ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo 1:17 hadi 18. Mungu hampeleki mtu kuzimu. Unachagua kuzimu unapokataa kumpokea Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapokataa zawadi ya upendo wa Mungu wa uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo, unachagua jehanamu kwa hiari. Nafsi yako itateswa milele utakapokufa ikiwa utamkataa Bwana Yesu Kristo. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aliyeketi juu yake, ambaye dunia na mbingu zinakimbia kutoka mbele yake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Na bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na kifo na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa ndani ya ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, lile ziwa la moto. Na kama jina la mtu yoyote halikuonekana limeandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi wa 15. Sala ya mwenye dhambi. Sema pamoja nami. Mpendwa Mungu uliye mbinguni, ninakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakiri kwako kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninajuta kwa ajili ya dhambi zangu na maisha ambayo nimeishi. Nahitaji msamaha wako. Ninaamini kwamba mwana wako wa pekee Yesu Kristo alimwaga damu yake ya thamani msalabani pale Kalvari na kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa niko tayari kugeuka kutoka katika dhambi zangu. Amen. Asante kwa kusikiliza ushuhuda huu, lakini asante kwa wewe ambaye umempokea Bwana Yesu Kristo kupitia sala hii ya toba. Basi kama utahitaji usaidizi wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.